Kwa moyo wako tena kwa ajili ya kumsifu Mungu jioni ya leo. Naomba ufunike macho yako niweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya sifa. Himidiwe mtakatifu Mungu wetu wa majeshi, Baba yetu wewe uliye mkuu mno, uishie milele, ketie mahali pa juu sana palipoinuka. Ninakutukuza kwa wema wako katikati ya maisha yetu. Umetupa kibali tena cha kuweza kuwepo mahali hapa jioni njema ya leo. Tumekusanyika watoto wako, tunaenda kupaza sauti zetu kukutukuza na kukuimbia Mungu wetu utendaye mambo makubwa katikati ya maisha yetu. Tunakukaribisha mahali hapa Jehova, tamalaki katikati ya ibada hii ya sifa. Tukauone uweza wako, tukauone mkono wako ukiwa pamoja nasi kupitia jina lako takatifu, nikiomba na kushukuru. Amen. Basi fungua tenzi namba 19. Imbe tenzi namba 19. Ndiyo dhamana Yesu wangu, hunipa furaha za mbingu, mlisi wa wokovu wake, nimezawa kwa roho yake. Habari, habari njema yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari, habari njema yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Salimu moyo wangu, mara naona raha yangu, kaniletea malaika, wananilinda naokoka. Habari njema yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Sina kinyume na shukuru, mchana kutwa huja kwangu, usiku kucha na nuru, Mwokozi wangu mimi nuru. Habari njema yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Hali na mali anitwaa, mara naona anitwaa, nami nangoja kwa subira, akiniita nije paa. Habari njema yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Tuketi, karibu kwaya ya ushirikiano kwa wimbo mmoja.
Yako tumwabudu Mungu wetu. Baba, Baba, Baba,
Ingine kwa ajili ya matoleo, karibuni kwa ajili ya matoleo, karibuni kwa ajili ya kuimba kwa baraka.
Pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, Bwana unaweza.
Pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, maana unaweza.
Pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, maana unaweza.
Pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, maana unaweza.
Pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, maana unaweza.
Pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, maana unaweza. Amina. Hapa ni mwisho wa kipindi cha matoleo. Karibu mzazi.
Amina. Haleluya. Amina. Tunamshukuru Mungu wetu kwa ajili ya ibada ya sifa nzuri ambayo imepita, na pia tunamshukuru maana ametupa tena kibali cha kuweza kuwepo hemani mwake jioni ya leo. Amina. Niulize kama yupo mtu mwenye ushuhuda, punga mkono wako. Amina. Kwa ukimya huu naona hayupo mtu mwenye ushuhuda. Nikuombe ufungue tena moyo wako, nimlete kwako baba yetu. Karibu baba.
Bwana asifiwe tena jamani. Namshukuru Mungu tumerudi mara nyingine. Na sasa tuombe kwanza kwa matoleo, tupe mama mchungaji, hebu omba sasa jioni hii.
Funike macho niombe. Baba yetu, Mungu wetu uliye mkuu, wewe ni mwaminifu katikati ya maisha yetu Jehova, maana umetupa kibali tena, tumerudi hemani mwako kwa ajili ya kukuabudu Mungu wetu uliye mwema. Tangu tumeingia mahali hapa umekuwa pamoja nasi, tumekusifu na kulitukuza jina lako mfalme wa pekee, na watumwa na wajoli wako hawajaja mikono mitupu hemani mwako. Wengine wameleta sadaka mbele za uso wako na wengine wameleta zaka. Bwana majeshi, ukaendelee kujidhihirisha juu ya maisha yao, kawabariki Mungu wetu uliye mwema, ukajidhihirishe mfalme wa mbingu na nchi, kaonekane juu ya maisha yao, usimwache awaye yote mfalme wa pekee, bali neema yako ikazidi kuwafunika na baraka zako zikiambatana pamoja nao. Zaidi ya yote, muda na sai Kristo, napoenda kula na kunywa mezani pako, alika Roho Mtakatifu akatawale mahali hapa kwa ajili ya kutuhudumia. Hata mtumishi wako aliyesimama madhabahuni pako, yeye ni chombo tu Jehova, ukamtumie kama jinsi upendavyo yeye wewe, akanene sawasawa na makusudi yako kupitia jina la Yesu nikiomba na kushukuru, amina.
Amen. Basi tuendelee na neno la Mungu. Tuende kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 14. Ibrania sura ya 12 mstari wa 14, na kichwa kinasema amani na utakatifu. Ibrania sura ya 12 na 12 mstari wa 14, sawa. Amani na utakatifu. Tunakuwa tunazungumza jioni hii kuhusu amani na utakatifu. Neno la Mungu linasemaje aliyefika pale? Maana mambo ameshaomba, tuendelee.
Waebrania 12 mstari wa 14 na unasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao.
Sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Katika utangulizi wetu tunasema amani ni nini?
Amani ni utulivu wa moyoni. Asema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Amani ni utulivu wa moyoni. Kwa hiyo ikisema tafuteni kuwa na amani, maana yake asema tafuteni kuwa na utulivu wa moyoni. Na utakatifu ni nini? Utakatifu ni usafi wa moyoni. Kwa hiyo mambo mawili tunapata maana yake. Amani ni nini? Amani ni utulivu wa moyoni. Utakatifu ni nini? Utakatifu ni usafi wa moyoni. Kwa hiyo sentensi hiyo isema tafuteni kwa bidii kuwa na amani, maana yake tafuteni kwa bidii kuwa na utulivu wa moyoni. Alafu na kusema na utakatifu, kwa maana tunatafuta kwa bidii amani, utulivu wa moyoni na usafi wa moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiweza kuandika hiyo, unaweza kuandika kazi ya viongozi wa kanisa ni kuhimiza waamini wao kutunza amani na kuishi maisha matakatifu. Kazi ya viongozi wa kanisa ni kuhimiza waumini wao kutunza amani na kuishi maisha matakatifu. Hii ni kazi ya viongozi wa kanisa duniani kote, kuhimiza waumini kuwa na amani au kutunza amani na kuishi maisha matakatifu, kwenye mabano wao wakiwa mfano. Bwana asifiwe sana. Huo tuko kwenye viongozi wa kanisa, kazi yao ni kuhimiza waumini wao kutunza amani, maana yake kutunza utulivu na kuishi maisha matakatifu, maana yake usafi wa moyoni, lakini wao au viongozi wakiwa mfano au kielelezo. Hiyo namba ni moja. Lakini mbili yake nasema viongozi wa serikali ni wajibu wao kuhimiza wananchi. Viongozi wa serikali ni wajibu wao kuhimiza wananchi wao kutunza amani. Viongozi wa serikali ni wajibu wao kuhimiza wananchi wao kutunza amani, kwenye mabano na wao wenyewe wakiwa vielelezo. Bwana asifiwe sana. Viongozi wa serikali ni wajibu wao kuhimiza wananchi wao kutunza amani, kwa maana nyingine kutunza utulivu, au wananchi waishi kwa utulivu, lakini wao wenyewe pia kwa mfano. Warumi 13 mstari wa 4 hadi wa 7. Warumi sura ya 13 mstari wa 4 hadi wa 7. Kazi ya viongozi wa kanisa kuhimiza waumini kuwa na amani. Kazi ya viongozi wa serikali pamoja nazo nyingi, lakini nyingine ni wewe kuwa mtu wa kwanza kuonyesha utulivu. Sasa Warumi 13:4 hadi 7, neno la utangulizi. Warumi 13:4 hadi 7. Je, ni leo uko mbali au na mtoto?
Warumi 13
Haya, Warumi 13:4 hadi 7.
4 hadi 7 inasema, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema,
Kiongozi wa serikali, kiongozi wa kidini, yeye ni mtumishi wa Mungu kwako.
lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu mlipizaye kisasi
Mlipizaji kisasi, sawa?
mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu.
Sawa.
Ule mstari wa 5. Kwa hiyo ni lazima kutii, si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila na kwa sababu ya dhamiri.
Sawa.
Kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, Kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu, wakidumu katika kazi hiyo hiyo. Mstari wa 7.
Sawa.
Wapeni wote haki zao, mtu wa kodi, kodi, mtu wa kodi,
Mtu wa kodi kodi, eh?
kodi, mtu wa ushuru, ushuru, astahilie hofu, hofu, astahilie heshima, heshima.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunajifunza amani na utakatifu. Tumeona kazi ya viongozi wa kanisa ni kusimamia waumini wao, kutunza amani na kuishi maisha matakatifu, na hawa viongozi lazima wawe mfano wa hiyo. Serikali ina wajibu wa kusimamia wananchi wao kutunza amani na wao wenyewe wakiwa vielelezo. Sasa Paulo anaandika kwa Warumi sura ya 13 ule mstari hiyo, anasema ya kwamba kwa sababu wote ni watumishi wa Mungu, walipizao kisasi watenda mabaya. Unapofanya mabaya ogopa, maana uchukui upanga bure. Hapa inazungumza juu ya mamlaka iliyo juu ya mtu, na bahati nzuri hakuna mtu asiyeishi chini ya mamlaka. Wote tunaishi chini ya mamlaka. Kwa hiyo ni heri kutii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni heri kutii. Anasema ndio maana mwalipa kodi. Katika nchi ya Tanzania wafanyakazi wanalipa kodi, wanaomiliki vyombo vya usafiri wanalipa kodi, sijui nini wanalipa kodi, wanaotumia barabara wanalipa kodi kwenye viongozi, kwa sababu viongozi ni watumishi, na ndio wanaagiza kwamba sasa kama mtu ni kiongozi aidha kanisani au aidha katika serikali, anayestahili heshima heshima, hofu hofu. Ndio maana mwalipa kodi. Hatulipi kodi serikalini. Ukienda kununua vocha unalipa nini? Ukinunua vocha ukaingiza kwenye simu yako, inakuandikia tu kabisa kwamba hapa kwenye hii vocha ulinunua tumekata shilingi fulani, imeenda kwenye nini hivi na hivi. Hamuonagi nyinyi labda? Na wewe muda wako tukubakishia kuongea ni huu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hatuwezi kusema kwa nini mtukate hela, nimeweka 1000 kwenye simu yangu, alafu nasema nyingine nimechukua. Neno nasema wale wanastahili heshima, heshima, kodi, kodi, hofu, hofu. Ndio maisha yetu. Anayestahili hofu, hofu, anayestahili kuheshimiwa, kuheshimiwa. Kwa hiyo hii neno linaonyesha viongozi aidha kanisani au kule serikalini, wote ni watumishi wa Mungu kwa ajili ya neno. Na kanisani mnatoa zaka tule wachungaji, si ndio? Na huwezi kusema sitoi zaka. Usipotoa zaka umegombana na Mungu. Utakuwa umegombana na Mungu kabisa, anakuita mwizi. Kwa nini hujatoa zaka nyumbani mwake? Kwa hiyo ndugu zangu, kwenye kanisa na katika jamii tuyaelewe haya wazi. Sasa amani, andika hapa, amani na utakatifu ni muhimu kwa mwanadamu. Amani na utakatifu ni muhimu kwa mwanadamu. Yaani utulivu wa moyoni, maisha safi ya moyoni, ndio hiyo tunatafsiri, ni muhimu kwa mwanadamu. Nilikuwa nafikiri sijui na kwa wanyama, lakini sasa mnyama hawezi kwa, labda ng'ombe hawezi kutafuta utakatifu, lakini ng'ombe anatafuta amani. Digidigi porini hawezi kuwa watakatifu, lakini digidigi porini wanatafuta amani. Na Biblia inasema hivi, viumbe vyote duniani mpaka sasa vina huzuni nyingi. Kwa nini vina huzuni nyingi? Haikuwa mpango wa Mungu hata mara moja kwamba digidigi ikikuona mwanadamu ikimbie.
Haikuwa mpango wa Mungu kwamba swala ikimwona mtu ikimbie. Ilikuwa ni mpango wa Mungu mtu na digidigi na sungura na nyoka wawe wanapishana wote hapa. Piga makofi kwa Yesu. Wanapishana wote. Yaani vyote vinapishana. Lakini shetani alipoleta ile balaa kwa Hawa, basi amani, maisha yale ya utulivu yakapotea. Wanyama wanaishi kwa kule. Ndio maana hata sasa, kwa mfano, jaribu kufikiri kuku, kwani mnagombana? Kuku ikikiona mtu inakimbia. Sinaishi tu kwenye mabanda ya kuku au ndani kabisa kwengine mpaka chumbani. Ndivyo taka hata sungura aishi hivyo, au digidigi au tembo. Wewe na matembo yamelala hapo nje. Ukiwa na kiu ya nyama uchague tu unayochagua uchinje. Sio ni tabu mpaka uvitafute wapi. Tulitakiwa kuishi maisha ya utulivu tangu mtu mpaka vitu vingine. Na ndio maana Biblia inazungumza katika Isaya sura ya 11, usiandike, twende tu tuhakiki. Isaya 11, twende kitabu cha Isaya 11. Sura ya 11. Kuna mistari pale kuanzia wa 6 kama sikosei. Mmoja asome wa 6. Isaya 11 mstari wa 6, mbwa mwitu atakaa pamoja na mwana-kondoo, na chui atalala pamoja na mwana-mbuzi, ndama na wana simba na kinono watakuwa pamoja, na mtoto mdogo ataongoza. Ng'ombe na dubu watalisha pamoja, watoto wao watalala pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe. Naendelea pale mpaka chini. Hii ni baada ya Yesu kuja kwenye utawala wa miaka 1000. Atakapoleta amani, kuondoa uadui uliopo, atakapokuja itarudia yale maisha ya utulivu, digidigi na mtu, simba hapa analala na mbuzi. Umeona eh? Watoto wadogo wanaongoza madubasha makubwa, wala haya masimba yako na mtoto mdogo yuko nyuma. Masimba yanatembea, hayana shida na mtu, yatakula majani. Yatakula majani haya masimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Chui anapenda kularua watu, lakini hata kwa hivyo atajishughulisha na majani. Hata kuwa na uadui na simba, simba atakuwa na uadui na chui, chui, fisi kadhalika hivyo. Kama fisi fulani juzi ameua mtoto wapi huko, kama mlisikia kwenye taarifa za habari. Nani alisikia? Nyoshe mkono hivi. Wewe ulisikia? Ulitangaza kwamba fisi amelarua mtoto wa mama mmoja na kumaliza kabisa. Ukiachia hii kiboko kingine kilichovuliwa na serikali juzi kubwa, nalo lilikuwa na zuru. Maisha ya tulivu, hata wanyama wale wanangoja Yesu aje ili waenjoy, wakatize humu, watembee humu kwa wingi tu. Anatembea tu digidigi, anakula tu, hakuna sema fukuza wewe. Roho wanyama watakuwa hamna. Sasa lakini angalia sasa hivi ni maisha yasiyo na amani. Lakini neno sasa linasema amani ilipotea. Ni lazima neno la Mungu lasema kila mmoja atafute, tena sio kwa ulegevu, kwa bidii kuwa na amani. Alafu sio na miti na watu kwa pamoja. Yes, kwa hiyo Ibrania 12:4 tulisoma, anasema tafuteni kwa bidii. Hebu sema nitafute kwa bidii. Andika hivyo. Kutafuta kwa bidii. Wewe andika mstari huo mmoja nikupe unachotakiwa kuandika. Kutafuta kwa bidii. Nini? Kutafuta kwa bidii. Kuwa na amani na watu wote. Hilo neno linasisitiza. Kutafuta kwa bidii. Tunatafuta nini? Tafuta kuwa na utulivu wa moyoni na watu wote. Umeona hiyo neno linasema tunatafuta kwa bidii sana amani na utulivu, au utulivu tena wa moyoni na watu wote. Lakini B, utakatifu.
Unaona vitu vinavyotakiwa tafute kwa bidii. Tafuteni kwa bidii. Moja, kuwa na amani. Umeona eh? Neno la Mungu linazungumza hivi. Unapaswa kutafuta kwa bidii mambo mengine na nini pia? Kama mtu anaweza kujibu swali. Unafikiri mpaka nilipofikia hapo, unapaswa mwanadamu kutafuta nini kwa bidii? Tukiacha pesa, tukiacha na mambo mengine, according our word of God, kulingana na neno la Mungu leo, unafikiri unatafuta nini? Naangalia ninyi huko. Nyoshe mkono, nyoshe mkono uhubiri. Tafute nini? Nyoshe mkono. Hey, it's good.
Tafuta amani.
Inuka bwana, wewe mhubiri gani unahubiri umekaa?
Kutafuta amani
Cha pili.
ni uaminifu na utulivu.
Naam?
Utakatifu.
Haya, tupigie makofi. Amani ni nini? Amani ni nini? Si tumeshatangulia kusema. Baba yangu pale. Tulivu wa moyo. Mwingine utakatifu ni kwamba ni muhimu sana maisha ya amani, ni muhimu sana maisha ya utakatifu, na lazima ufight kwa bidii sana. Hakuna kulala. Ukilala unapata matatizo. Amani, twende. Amani ni tunu ya Mungu muhimu kwangu. Amani ni tunu ya Mungu muhimu kwangu. Uchukue hivyo. Amani ni tunu ya Mungu kwangu mimi na kwako. Amani jamani ni tunu. Sasa hilo neno tunu mimi leo labda tutafsiri wote hapa kwa pamoja. Tunu ni nini? Lakini mimi ni wakati naandaa nimeweka tu hivyo. Amani ni tunu ya Mungu muhimu kwangu. Bwana sifiwe. Tunu ni nini? Zawadi. Tupige makofi jamani, kila mwanafunzi, kila mwalimu angalia jibu sana. Amani ni zawadi ya Mungu kwetu sisi. Na ndio maana maisha yale Mungu aliwazawadia amani. Walipokosea kidogo, Adamu na Hawa wakaanza kuhitilafiana pale pale. Wewe kwa nini umekosa? Huyu mwanamke ili ulinipa hivi. Kwa hiyo sasa asingepata mke. Akaanza. Lakini wanyama na sisi tukawa mbali mbali kabisa. Tukapewa vikuku tu na vibata tu na ving'ombe tu na visungura tu ndio tufuge. Wengine wanasema nyinyi nendeni mwe wanyama wa mwituni, watapata vyote vya nini hivi? Hata wamekuwa sumbufu. Nendeni mkaishi msituni kule. Achaneni na wanadamu. Wameasi, wamekosa maisha ya amani. Mwache, wache tu kwa kuwapendeni, waachie kuku kadhaa hapa zizaliane hizi na mbuzi na ng'ombe na nini. Vichache tu tumeachiwa tufuge. Twiga umefuga nyumbani, nani anafuga twiga? Labda nchi zingine huko walio expand ufahamu. Umeenda waweza kukuta hata mtu ana nani yake karibu na nchi yake. Sisi tu huku ndo maumbo anajengewa na mabanda yake, lakini wazungu si wanalala nayo kwenye vitanda. Wazungu wanalala na limbwa lake kwenye kitanda tu. Alafu amelishonea na nguo. Sasa kachokoze chochote pale kwao, uone kwamba lile limbwa linajua bwana wangu ni nani na anafanyiwa nini, uone. Haya huko si mambo ya koko mengine tu yanatembea asubuhi mpaka jioni, hayana mbele wala nyuma. Kwa hiyo yanakuwa mambo mabaya tu, hayasimamiwi, hayatibiwi, hayaogi. Kwa hiyo ndio maka makombo yale yaliyoanguka ndio yanapewa mbwa, anakorogewa pumba tu. Lakini kule wenzako wanaenda kuchanua maini, pima kilo kadhaa maini, nenda anampa mbwa pale. Mwingine huyu msee alikuwa ameagizwa tu hapo, anachukua tu nyama nyingi, baba mmoja hapa Msata, anashuka kule chini anapelekea mtu, anapelekea mbwa kulisha mbwa. Kilo oda za nyama buchani anapelekea mbwa hapo mtaani. Ukimfikiria hivyo unaona kama akili yake mbovu, lakini hana akili mbovu. Nilimuona mtu mmoja anachukua pikipiki yake, anachukua gunia la mahindi, Sio yaliyobunguliwa, yale meupe pe safi, anaweka kwenye pikipiki, alafu anawasha pikipiki, mashine, anaenda kusaga. Akishasaga anarudisha nyumbani. Akileta pale nyumbani, ile sio chakula cha kwake yeye, dona nzuri nyeupe, sio ya njano, analisha ng'ombe wale, ni chakula chao, na anawakamulisha maziwa. Kaangalia hilo dumu alobeba maziwa, au ng'ombe mwenyewe ukimuona tangu kaa pale kwenye mlango mpaka alikokaa huyu urefu, alafu limeshiba. Hata kama gari linakutana, gari inapiga breki kwanza, napishana na ng'ombe. Yale mang'ombe mengine yaita ya kienyeji, mwingine anayatunza yamekonda, choka mbaya, migongo ya humu ya humu ya humu, mpaka inatembea inahalisha. Ikifa akikupa ule ipika mchuzi hauna macho. Unajua macho kwenye mchuzi? Manake yani maji yale yanaonekana na mafuta. Hamna nyama nyeupe, fanya hivi ngumu kidogo itoke na meno. Hatujui kuishi kwa amani na wanyama, maana ni hali zetu, lakini sio Mungu. Mungu alipomwambia Hawa nani Noa, jenga safina. Sikwambii uingie wewe tu na mke wako na watoto, chagua na wanyama wengine, ingia nao. Kwa hiyo Nuhu alikula nao mule, aliishi nao mule siku zote ndani ya safina. Hata wanyama wana kiu. Ukisoma Biblia sehemu gani? Kiu ya kumsubiria Yesu aje alete maisha ya utulivu. Wamechoka kukimbia, kukimbizwa, wamechoka. Koswa koswa na bunduki, koswa na mawe, kukoswa na mambo ya ajabu. Hata hapa akija digidigi hapa, yaani ya Zubai hapa, Mungu na mtume. Nakwambia hapa tunatoka wote na mawe. Hii digidigi na Zubaria nini hapa? Tuacha na ibada. Mnafukuza mtoto wa Mungu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Amani ni tunu ya Mungu muhimu sana kwa watu. Yohana sura ya 14 mstari wa 27 unasoma hapo. Yohana 14:27, Marko 9:50, Luka 24:36. Yohana 14:27, Marko 9:50, Marko 9:50, Luka 24:36. Hebu tusome ile pale 14:27 Yohana. Yohana. John. Yohana 14. Wasomaji, twendeni. Twendeni tusome. Wale walionisomea muda ule mbona mmelala tena? Someni.
Sura ngapi?
14, Yohana 14 mstari wa 27.
Yohana 14 mstari wa 27. Na unasema, amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu uwatoavyo.
Sawa. Amani na waachieni. Wewe kama ulistop kituo kikubwa sasa bila wewe usome usiweke kituo kikubwa kama vile umemaliza. Amani na waachieni. Tena akasema amani yangu. Amani ya Yesu. Utulivu wa maisha ya Kiyesu Yesu ya mtu ambaye ana amani, ambaye ameokoka. Amani yangu nawaachia. Sio kama ulimwengu utoavyo, ametoa yake tofauti, maana za tu ni zawadi. Maisha ya utulivu ni zawadi. Kwa nini unafikiri? Kwa nini hampigani ninyi? Au kwa nini hatupigani? Hatujaitiwa kupigana. Nje hawapigani? Ule nje hawapigani? Kwa nini? Amani haipo. Wana amani nyingi waipendayo sheria ya Bwana. Si unaona? Wana utulivu mwingi wale wanaotembea sawa na neno la Mungu katika maisha. Kwa hiyo amani ni tunu ya Mungu muhimu ambayo tumepewa. Tukichezea inaweza kaondoka ukashangaa. Ukashangaa kabisa. Shangaa. Bwana asifiwe sana. Hivi zawadi inaweza kachukuliwa? Inaweza kachukuliwa au kaharibika kama uitunzi vizuri zawadi.
Umepewa, kwa mfano mimi nilipewa vikombe wakati naoa. Nilipewa vikombe wakati nafanya kazi ya CGM. Zawadi zile naona mama anazikunguta juzi hapo. Sasa hivi vikombe walinigawia kama zawadi. Vinatunzwa, lakini kama vitunzi vinaweza kuvunjika tu. Na historia ikapotea. Kwa hiyo amani, hebu soma ile Marko 9:50. Marko 9:50, sisi tukaendelea kuhubiri sana hapa. Lakini tukaacha kufika tunakwenda. 9:50. Marko 9:50.
Marko 9 na mstari wa 50, nao nasema chumvi ni njema, lakini chumvi ikiwa si chumvi tena, mtaitia nini ikolee?
Chumvi ni njema sana. Sawa. Sawa.
Muwe na chumvi ndani yenu, mkakae kwa amani ninyi kwa ninyi.
Sawa. Maandiko yanasema sisi tu ni chumvi. Bwana Yesu alifundisha akasema ninyi chumvi. Chumvi ni njema. Hivi jamani, chumvi ukichanganya kwenye mchanga unaifanyaje? Ukichukua chumvi afu ukaivuruga kwenye mchanga, unaweza kweli kuiungia kwenye nyama? Huwezi. Sasa anasema muwe na chumvi. Na ili uonekane tuna chumvi, Biblia inasema mkae kwa amani ninyi kwa nini? Ninyi kwa nini? Mkae kwa utulivu. Ninyi kwa nini? Maisha ya kukaa kwa utulivu sisi kwa sisi ndio yanaonyesha sisi ni chumvi nini? Ya, tuwe tunahubiri wote. Sisi ni chumvi. Bwana asifiwe sana, piga makofi kwa Bwana Yesu. Anajaribu kusema chumvi ili kwa sababu wale walikuwa wanatumia chumvi walijua njema sana. Lakini sasa muwe na chumvi. Na hiyo chumvi ionekane tunayo, inasema mkakae kwa utulivu, kwa amani ninyi kwa ninyi. Kinyume cha hapo ni kitu kingine. Hebu mwambie mwenzako mimi na chumvi. Sasa ndio maana atakao itunze isiharibike. Yaani chumvi inaweza kuharibika. Maisha unayokaa nayo haya ya Yesu. Unaelewana? Narudia. Maisha tuliyopata kwa Yesu ni tunu. Haki ya Mungu, wengine mlikuwa majambazi. Unaweza kumkuta mtu maisha yako moyoni hamna utulivu, na kamata mtu unachinja shingo unadondosha kule. Lakini sasa umempa Yesu maisha, tumepewa tunu ya amani. Haleluya. Rafiki yangu alikuwa ananisimulia yule kule mjini. Ukitaka ushuhuda atakupa yeye, lakini alivyokuwa anashuhudia mtu akamvamia akamjeruhi hapa, ukimwangalia hapa naona kuna jeraha pale, shavu la kushoto. Niendelee kusema au niache? Mzee, niendelee? Maana ushuhuda wako bwana, kama unaruhusu. Niwache? Sisemi yote, mimi nataka kusema hivi. Pamoja na hivyo, jamani, maisha kama haya hapa sitaki. Nataka utulivu. Amen. Piga makofi kwake sasa. Nyumba zetu zote kama tumeokoka, hatutaki kusikia ngumi. Hatutaki kusikia makelele. Hatutaki kusikia vyovyote. Maisha yetu yanasema tukae kwa amani. Vijana wangu wale watatu mnakaa room moja, sio room tofauti tofauti, mnapika pamoja. Muendelee hivyo na Bwana awabariki. Hawa hapa msimame. Simameni basi. Unaona? Ambia mchungaji sitapika ugali pamoja. Kila mtu ana room yake. Lakini kwa sababu wana Yesu, wana utulivu moyoni. Mwingine anasema sasa mbona tunakaa hapa, mbona pombe hamna? Hawashakombolewa. Wanapika chakula chao pamoja, wanaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Au umeacha kupika? Jibu chacha, jibu chacha. Mnapika pamoja? Na leo mlikula pamoja? Ukiona watu wawili watatu, Biblia inasema wanatembea pamoja, unajua wamefanyaje? Wamepatana. Njemba kama hizi, nafikiri mtakuja kuwa tofauti mara baada ya kuoa. Mungu awabariki. Hai. Na kwenye kuoa sasa, mwambie wale wake mtakao kwamba sisi ni marafiki bwana. Maana mwingine atakuja sana, biashara kwa huyu eti rafiki yako tangu sikia staki mimi.
Anaanza kukupangushia. Akipangushia kama urafiki umejaa sana, unamwambia na kudimoti wewe uende kwenu, utuache na rafiki yako usinigombanishe. Kwa hiyo nyinyi nishawahi kuona watu wanasema tukaoe pamoja, tukae hivi, akishaoa akiwaleta wale wa Tanzania. Mwingine anakuja na ameelekea hivi, analeta tafrani. Lakini ingependeza. Amen. Wanakula pamoja. Maanake hata bajeti zao wameshaelewana kwamba wewe mwenzangu utaleta nini. Hakuna anayetegea chumvi au anayetegea nyanya au anayetegea mwingine, si anaweza kategea. Mimi sijajua hiyo siri, lakini Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mwingine unafikiri ungekuwa na maisha ya utulivu kama hivi. Huyo anamega matonge makubwa. Lakini mfanye hivyo, ni vizuri. Ndugu wakae pamoja pamoja. Tuko pamoja wapendwa. Amani ni tunu yetu. Ukisoma ile Yohana, kama mliandika, si Luka 24:30. Usisome, nataja tu Luka 24:30, Yohana 20:19. Ninarudia Luka 24:36 kama sikosei. 36. Amani alafu na utakatifu. Ni Petro ya kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 hadi wa 16. Biblia inasema iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Ukisoma utaona hiyo. Iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Si hamna hicho kipengele hapa mstari hapo. Kama yeye alivyowaita alivyo mtakatifu, na ninyi nanyi muwe watakatifu. Hainaongeza katika mwenendo wenu wote. Maandiko kama yanenavyo maandiko, mtakuwa watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Kwa hiyo hii anasema tutafute kwa bidii utakatifu. Macho anasema amani na utakatifu. Kwa hiyo pale mbele andika, au kwenye Petro hiyo mbele anasema tuwe watakatifu katika mwenendo wetu wote. Sijui kama hii inaeleweka Kiswahili hiki. Tuwe na utakatifu katika mwenendo wetu wote. Mimi nataka uniambie neno mwenendo. Mwenendo ni nini? Tuwe na utakatifu katika mwenendo wetu wote. Biblia inazungumza hapa. Au msome labda msema hapa. Maana nishasoma mara zaidi ya mara 4 mara 3 hapo. Kwa maana nukuu. Nani kafika anaweza kusoma? Sasa tutataka hapa tuhubiri kuhusu mwenendo. Tushirikiane. Mwenendo ni nini? Soma pale katika hiyo ndani kitabu alifika au Petro ya kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 na 16. Hadi
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa
wa 15 mama yangu na 16.
Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ili nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Sawa. Ili nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Hebu sema katika mwenendo wangu wote. Sasa nataka mwenendo. Mwenendo ni nini? Si Kiswahili tu, lakini tuweke kituo. Iweni watakatifu katika mwenendo wenu. Iweni na usafi wa moyoni katika mwenendo wenu wote. Mwenendo sio tu nusu, wote. Mwenendo ni nini? Hapa tuzungumze. Unajua Biblia tu tunaisoma alafu tunaitafakari. Iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Mwenendo ni kitu gani? Ila japo unapotamka tunaelewa. Lakini tutazame kidogo. Mwenendo ni nini? Pale. Tabia. Asante. Pale.
Utajaribu maisha yako yote.
Maisha yako yote. Yule amesema tabia, yule maisha yako yote.
Iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, tabia zenu zote, maisha yenu yote. Biblia ya Kigogo inataja kwamba mikalile yenyu yose. Sinaelewana kidogo? Hebu sema mikalile. Mikalile, hebu sema mikalile, hata kama sio Kigogo, sema mikalile. Eh? Nini? Mikalile. Sema tena. Maana yake mikalile tuifafanue. Mikalile ni nini? Tayari nuru imeanza kuingia. Mwenendo yule amesema tabia ni maisha. Hatuwapingi wala hatuna nini. Hii nimesema hivi mikalile. Mikalile yenyu yose. Nani atajaribu mikalile? Lete maneno hapo Salome, mtu wa Bwana. Mikalile nini? Inuka mama yangu, useme nimehubiri. Amina.
Mikalile yani ni maisha yenu yote, kwa sababu fulani na mikalile mibi, ina maana maisha yake sio mazuri.
Mikalile. Unaelewa maana mikalile? Kwa lugha nyingine, maana ni mwenendo. Unakaaje kaaje? Unaonekanaje onekanaje siku zote mbele ya watu? Maana yaani unaonekanaje, unaonekanaje? Unakaaje kaaje yani? Yaani kwa mfano ndio maana jumla yote anaisha maisha. Wale walipata wanasema jumla yote ni kama vile maisha. Hivi mikalile, ngoja mimi nifanye hapa vitendo. Nimekaa hapa. Kaka yangu hapa vipi? Maana mikali haiwi siku moja inafanana. Kesho bado tu ni lakini ninafanana naonekanaje? Nikikaa hapa maana ndio inaitwa nini? Si maisha. Maisha unaweza uko Dodoma, kesho uko Arusha, si ndio? Maisha unaweza kuwa mtaa fulani, kesho ukapanga mtaa fulani. Hiyo hiyo ndio inaitwa maisha kwa lugha ya yule. Lakini mikalile unakaaje vipi? Unaonekanaje? Sasa ndio maana sasa mwenendo ni mikalile, ile maisha ya kila siku. Unakaa tukikuona leo uko hapa, tukikuona hapa tu unasomekaje? Sasa ndio maana Biblia inasema tafuta kwa bidii kuwa na amani na utakatifu katika mwenendo. Maana yake sio tu utakatifu moyoni, utakatifu huo uonyeshwe namna unavyokaa. Lugha rahisi, namna unavyoishi. Mtu kuishi bora wote wanaishi. Yule akasema huyu mtu ana maisha. Ni Kiswahili kama vile hakina power sana kama Kigogo. Kigogo kinaleta nguvu. Bwana asifiwe sana. Nini inaitwa? Ni yule mama sasa, huyu mtu ana mikalile mibaya. Muonekano unavyoonekana. Sasa hiyo ndio Biblia inachokataa kwamba tafuteni kwa zinaleta faida. Nilikuwa nasoma Biblia lakini juzi. Nguvu za ng'ombe zinaleta faida. Waliojua nguvu za ng'ombe zinaleta faida, wanashangaa kweli ng'ombe anao, baadaye anajua kwenye ng'ombe kuna nguvu. Nguvu hizi zinaleta faida. Ananunua jembe, weka mashine shamba, ng'ombe zimelima shamba kule mtama karanga, zileta faida. Lakini mpaka sasa hivi hata ng'ombe sina mpango naye, maana mikali ile yetu mibaya, tayachinja yote tu. Tayachinja. Jamani, Bwana asifiwe. Mwenendo ni nini? Kilugha ya Kigogo. Eh? Mikalile mizuri, mikalile mibaya. Anasema tafuta kwa bidii kuwa na mikalile mizuri siku zote. Mikalile yako. Umeona eh? Ndio hiyo mwenendo. Maisha gani? Yaani ukisema maisha ni kama hainipi, lakini nikisema mikalile nafikiri nakaa vizuri. Nakaaje mimi na wewe tuna mikalile gani? Una mume unakaaje naye, una mke unakaaje naye, una watoto unakaaje naye, una sijui unakaaje naye, una huduma yako ulionayo unakaaje naye na hiyo huduma, mikalile iko vipi? Sasa hapa kumbe tunatakiwa kutafuta kwa bidii mno. Bwana asifiwe.
Nimeshasema hapo. Hapa nijaribu kutranslate kutoka kwenye hiyo Biblia ikisema hivi: inapendeza kuwa safi katika kuishi kwenu kote, kama alivyo safi yule aliyewaita. Inapendeza. Mnataka kuandika, yule naona anataka kuandika, basi andika. Hii ni inapendeza, andika kama unaandika. Inapendeza kuwa safi, yaani safi ndio utakatifu. Inapendeza kuwa safi katika kuishi kwenu, katika kuishi kwenu kote. Yaani tangu umemjua Yesu, kuishi kwako au kuanzia sasa kwenda mbele, kuishi kwako kote, sio tu nusu. Katika tuko pamoja mnaoandika, katika kuishi kwenu kote, kama alivyo safi, kama alivyo safi yeye aliyewaita. Ule mstari wa 16 ndio ni transition yake kwa kigogo hivi, lakini tumeingiza kwenye Kiswahili. Kama alivyo safi yule aliyewaita. So umeona, inapendeza kuwa safi katika kuishi kwenu kote, kama alivyo safi yule aliyewaita. Yaani yule aliyetuita yukoje? Lazima sisi tunatakiwa kwa hivyo. Bwana sifiwe sana. Tuko pamoja. Ehe, yaani mafundisho ya Mtume Paulo akifundisha kwa watu wa Mungu. Ule mstari wa 16 katika ile Petro ya kwanza, mstari wa 16 sura ya kwanza. Hebu soma mstari wa 16.
Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Sasa hii translation ya Kigogo hapa inasema hivi, lakini nimeweka hata Kiswahili. Inasema hivi, kwa maana imeandikwa mtakuwa watakatifu kama yeye mtakatifu na utakatifu. Hivi vipi yani wewe uendelee kukaa na amani? Vipi wewe uendelee kukaa na utakatifu? Hiyo ndio namna tunataka kusema hapa. Hata kama zitakuwa nyingi, lakini leo tutajaribu kuangalia hii tunafika mwisho mwisho. Namna gani tunaweza kukaa na amani? Mithali nimesema 3:31 wasome. Mithali 3 mstari wa 30.
Usishindane na mtu bila sababu,
Usishindane na mtu bila sababu, eh?
ikiwa hakukudhuru kwa lolote.
Kama huyu mtu hajakuzuru kwa lolote. Rudia tena, mtu wa Bwana. Hii namna moja ya kukaa kwa amani.
Usishindane na mtu bila sababu, ikiwa hakukudhuru kwa lolote.
Sawa? Hili neno la hekima, usishindane na mtu bila sababu, ikiwa hajakuzuru kwa lolote. Sasa hapa wewe kama unaandika namna ya, kama umeandika hiyo sawa, lakini unaongeza kwamba epuka mashindano yasiyo ya lazima. Ili ukae na amani lazima ujifunze yourself kuepuka mashindano yasiyo ya lazima. Ndio maana Biblia inasema usishindane na mtu ikiwa huyo mtu hajakuzuru kwa lolote, usishindane naye. Sasa ukishindana naye si mtaanza kuharibu amani. Unashindanaje wewe mtu wa kushindana na mtu ukoje wapi? Usishindane na mtu. Nasema epuka mashindano yasiyo ya nini? Lazima. Mashindano. Paulo akasema mashindano yanatoka wapi? Kushindwana shindwana kunatoka wapi? Kwa nini tushindwane shindwane? Kwa nini ushindwe wewe Chacha kuishi na mke wako vizuri? Kwa nini ushindwe? Na wakati juzi tulisema tunapewa roho wa Yesu Nayaweza mambo yote. Wewe hiyo roho ya kuwezesha uwezi imeenda wapi mpaka ushindane? Tuseme pewa roho ya ufahamu. Ufahamu umeenda wapi mpaka ushindwe kufahamu? Msishindane na mtu. Ikiwa mtu hajakuzuru kwa lolote, usishindane naye. Lakini tunasema epuka mashindano yasiyo ya lazima. Yale ya lazima labda sasa sijui ni yapi ya lazima, lakini sisi leo namna ya kukaa na amani, epuka nini? Ukikuta mtu analeta mashindano, wewe fanya nini? Epuka haya mashindano. Ukitaka mwanze mtafika mbali, taharibu amani. Wewe epuka. Ndio maana mnapewa hekima. Wakati mwingine anasema Yesu naye, wewe ni mfalme wa nani? Kanyamaza. Kuuliza wewe. Kanyamaza. Anasema wewe ndio unayesema mimi ni mfalme. Mashindano ni kitu cha kuepuka kulingana na mwandishi kitabu cha Mithali. Ili uwe na amani. Hivi sasa ndio maana Biblia inasema hivi, kama pakitokea tafurani mmoja na hasira, Biblia inasema hivi, lazima awepo mtu mwenye kuleta sauti ndogo, sio? Hivi mwae kusoma andiko hilo kwenye Biblia? Kwamba hasira kali inageuzwa na nini? Na neno laini. Hey, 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 hey. Mmoja atakuwa apate ufahamu wa kunyamaza. Sasa nasema wewe anasema, nasema wewe anasema. Nasema nasema, ndio maana utakutaka watu alikuwa mbali wanaongea, yuko hapa, mwingine pale kwenye hii mashine hii. Hiyo hiyo. Hey, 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 au yuko nje. Naona anaingia ndani. Hey, hey, anaingia ndani. Hey, hey, pepo chini. Nakuja kiruka lishaandikwa kibao saa nyingi. Kwa sababu nini? Kutaka kujiepusha mashindano. Juzi nilifika tukakuta mwanamke mmoja amejeruhiwa hapa pote, damu zinavuja, kavimba na mke wangu. Leteni habari hapa. Ilikuweje? Mwanaume anaenda mbele, ana nyuma nyuma, anaenda anaviongea vieleweki. Tukasema tuvumilie kwa sababu yuko kwake. Mwambie mama kanawe, damu ya imeganda, ama alikuwa mweusi kabisa. Kanawe mama yetu. Wewe peleka mwenzako hospitali. Nina dawa zote ziko hapa ndani. Niambia okay, lete hapa. Lete pamba, lete dawa, put here. Weka. Aya. Kanawe mwanamke nje, kanawe. Ingia ndani. Chukua pamba hizi paka mke wako. Hapa hakuna naye mpaka, unampaka wewe mwenyewe. Kaanza kumdress yule pale anampaka. Tumempigia simu juzi. Mimi naendelea vizuri, leo sijamuona hata kanisani. Ukiwasikiliza which is which. Amani moyoni ni ya muhimu sana. Kwa hiyo na Biblia inasema kila mmoja itafute. Itakuja Yesu akija kwa utimilifu. Sasa hivi una fight, sasa hivi tuna fight, sasa hivi tunaepuka mashindano. Mashindano yakiamka unalala chini, yanapita juu. Tunaelewana? Ni wapendwa, amen. Yes. Kwa hiyo njia moja ya kuendelea kukaa na amani, wewe epuka nini? Ya nini? Yasiyo. Zaburi ya 34:14, acha mabaya na utende mema. Jambo la pili, namna ya kukaa, kutaka kukaa na amani, acha mabaya, tenda mema. Acha mabaya, tenda mema. Zaburi ya 34:14, acha mabaya. Mtu akiacha mabaya huwezi kukuta tena kuna makelele. Kwa nini muwe na makelele? Hamna, tuko na utulivu. Acha mabaya. Njia moja, acha mabaya. Tufanyeje? Tutende nini? Mema. Bwana asifiwe sana. Ukitaka kukaa na utulivu wa moyoni, acha nini? Na ndio maana kule nje hawana amani kwa sababu wanatenda mabaya. Kwa hiyo amani haipo. Amani inatakiwa ionekane kwa watu wa Mungu. Na Bwana ametuachia. Na sasa na sisi tukitenda mabaya, ujue tutachafua Bwana. Yaani umechafua utulivu wako. Kwa hiyo jambo lingine chacha ni kufanyaje?
Yaani Chacha, wewe pale nyumbani mke wako simjui, uanze kumfanyia vitimbi. Wale wanasema unakoroga afu tabidi unywe mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Hivi utaona amani? Ukija ukikaa kwenye kiti unaona cha moto, unataka utoke nje. Kama ulikuwa unasalimia shikamoo haipo. Eh? Tunza. Tuache nini? Hapa kanisani ukitaka kuenjoy acha nini? Mabaya. Yaani hapa kanisani utaona kama vile si wapi. Wewe fanya mabaya hapo uone. Yaani moyo acha tu mabaya. Utende mema. Huu utafurahi, utanenepa kiafya, cha kiroho na cha kimwili. Lakini anza kutenda mabaya. Kule anasema hawachukui upanga bure. Wapo wasimamizi hapa tu Tanzania hii, si hapa tuko nyumbani, tukimaliza turudi nyumbani. Wewe anza kuvunja sheria za nchi uone. Anza kuvunja sheria za nchi uone kama itafika wiki mbili kwa uraiani. Jamani, kweli sio kweli? Uanze kwenda kinyume na sheria za nchi, utafika wiki mbili kwa uraiani. Unatembea hapa unakuta mtu kibao, unatembea hapa unakuta mtu kaandika gauni lake, unabeba, una au maneno ovyo, utajikuta sasa hivi uko ndani. Unaona, utajikuta uko ndani. Na kanisani hivyo hivyo, tukae kwa amani. Tukileta za kuleta Mungu ni mkali. Oho. Matokeo. Tunamalizia matokeo. Ujue katika kila jambo kuna matokeo. Kuna madhara ya sasa hapa Ibrania 12 ndio yanaonekana pale madhara. Ibrania 12 14b, mstari wa 14b. Ibrania 12 pale kwa tuanzia mstari wa 14b. Biblia inasema hautamuona Yesu. Si unaona maandiko pale yanasema tafuteni kwa bidii na watu na kuwa na amani watu na huo utakatifu ambao kama mtu atakosa mikali ya namna hii hatamuona Bwana. Kwa hiyo madhara makubwa ya kupuuza amani na utakatifu ni kuto kumuona nani? Yesu. Unajua Yesu maana mimi kweli wewe sikujui, ondoka kwangu. Kwa nini? Mikali haikuzingatia kanuni ya maandiko. Mungu atubariki sana. Faida ya kuishi kwa amani na utakatifu. Faida ya kuishi kwa amani na utakatifu ni faida ya kuishi kwa amani na utakatifu, Mathayo 5:8. Faida ya kuishi na amani na utakatifu, Mathayo 5:8. Mathayo 5:8. Mungu atubariki sana. Kwa kusema hivi tumefika mwisho. Kila mmoja akaishi maisha ya amani. Naomba tusimame. Kila mmoja amshukuru Mungu, ajiombee kwenda nyumbani. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo Mfalme, nasema asante kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu, umejaa upendo, umejaa utukufu, umejaa heshima, umejaa mamlaka. Ibariki kanisa lako Mungu katika mambo haya makubwa muhimu. Naishi kwa amani na utakatifu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Mungu kwa kuwa nasi tangu asubuhi na sasa ni jioni. Bariki tunapotoka tena, nenda nasi kila mmoja nyumbani. Na wakati huu mvua inapokuja mahali kwa kunyesha katika uso wa dunia hii, Baba tunakusihi inyeshe kwa amani, kwa utulivu. Upepo ambao hauna tija tunaufunga kwa mamlaka yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bariki ardhi kwa mvua nzuri. Tukiomba hivi, amen. Pigie Yesu makofi mengi. Amen, amen, amen. Wenye Mungu akubariki.